Matukio Live TV habari.
Leo sisi wahariri tunakutana kujadili maendeleo ya taaluma ya habari nchini. TEF ni taasisi pekee inayokuwa na mikutano ya kitaaluma kila mwaka kwa miaka 12 mfululizo sasa. Na katika mikutano hii tunajadili maendeleo ya taaluma, tunaweka mikakati ya kuboresha weledi, uwajibikaji, ustahamilivu na uendelevu wa taaluma ya habari nchini. TEF ina ushirikiano wa karibu na taasisi nyingine za kihabari nchini kupitia Umoja wa Wadau wa Haki ya Kupata Habari CORI, ambao tuliwaalika na walipaswa kuwepo hapa ukumbini, naamini wapo. Na kimsingi tunafanya nao kazi bega kwa bega kwa nia ya kujenga taaluma bora na endelevu katika nchi yetu. Ujuzi tulionao kwenye vyombo vya habari sisi kama wahariri tunaendelea kuurithisha kwa wahariri vijana waunganishe teknolojia mpya inayokuwa kwa kasi, tuwe na vyombo vya habari imara vinavyohudumia wananchi kwa maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Jukwaa la Wahariri Tanzania limeendelea na mkakati wake wa kuunganisha wahariri na waandishi wa habari nchini kuzungumza lugha moja ya kitaaluma. Kwa ushirikiano na CORI, kwa sasa taaluma yetu imepiga hatua kubwa kwa kuwa na umoja imara unaotuwezesha kushirikiana kuendeleza taaluma. Katika mwaka wa kitaaluma tunaoumaliza leo, Jukwaa la Wahariri Tanzania na wadau tumetoa mafunzo mengi ya muda mfupi na ya muda mrefu kwa wahariri na waandishi wa habari nchini katika nyakati mbalimbali. Ni kutokana na mafunzo haya, idadi ya kesi zilizokuwa zinapelekwa mahakamani zinafunguliwa dhidi ya vyombo vya habari zimepungua kwa kiasi kikubwa. Imefika wakati sasa tunamaliza mwaka mzima bila chombo chochote cha habari nchini kufunguliwa kesi na mtu yeyote au serikali. Tunasema ukuaji huu wa kitaaluma ni ishara nzuri na yenye afya kwa maendeleo ya taaluma yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba uniruhusu nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kubadili upepo na mwelekeo wa utendaji wa vyombo vya habari nchini. Tangu Rais Samia aingie madarakani, kumekuwepo ushirikiano mkubwa kati ya serikali na vyombo vya habari. Tunaomba kushukuru sana. Uchumi wa vyombo vya habari, Mheshimiwa mgeni rasmi, hali ya uchumi wa vyombo vya habari si nzuri nchini. Utashuhudia hata magazeti uliyoyafungulia Februari 10, 2022 ya Mwanahalisi, Mawio, Mseto na Tanzania Daima kwa zaidi ya mwaka mmoja sasa bado hayajaanza kuchapishwa. Ukweli si kwamba bado yamefungiwa, bali hayana uwezo wa kiuchumi kulipia gharama za uchapishaji na usambazaji. Hali iko hivyo hivyo kwa magazeti yaliyoko sokoni au mitaani, redio, televisheni na mitandao ya kijamii. Kimsingi hali si nzuri. Nikujulishe Mheshimiwa mgeni rasmi kuwa hata wadeni wa vyombo vya habari wanaodaiwa hadi sasa hawajalipa madeni yao sugu ambayo tumeyaorodhesha mara kadhaa, na deni la jumla linakaribia shilingi bilioni 20 kwa vyombo vya habari bila kutaja riba.
Kuwepo kwa mikutano hii tuliona kwamba ni mahali ambapo wahariri wanaweza kukutana wakajadiliana na masuala yanayohusu taaluma. Ni kama taasisi huwa tuna mikutano mikuu, mkutano mkuu wa mwaka inaitwa AGM. Lakini tuliona katika ile mikutano tunakutana kujadili mambo ya ripoti za utendaji wa taasisi, tunakutana kujadili si masuala ya fedha, lakini ukatafuta ni wapi ambapo wahariri wakikutana wanazungumza habari ya kazi yao ya kihabari wakisimamia vyumba vya habari. Kwa hili ni jambo muhimu sana. Lakini pili, wahariri wanakutana changamoto mbalimbali ndani ya vyumba vya habari. Na unaweza mkawa mnaishi sehemu moja, iwe ni Morogoro ama ni Dar es Salaam, lakini kukutana ni jambo gumu. Yaani watu wanakuwa na kazi nyingi mpaka usiku, wanapishana katika barabara na nini. Kwa hiyo tukasema mahali wanapoweza kukutana wakabadilishana hata mawazo, changamoto wanazokutana nazo ndani ya vyumba vya habari, experience sharing ni wapi? Tukafikiria kuwa na editors retreat. Sasa manufaa, ziko changamoto nyingi ambazo zimetatuliwa kupitia jukwaa la wahariri. Na tunaposema mikutano kama hii tumemuita Mheshimiwa Waziri, tumemuita katika kipindi ambacho marekebisho ya sheria ya habari ya huduma za habari ya mwaka 2016 yamepelekwa bungeni na yako kwenye mikono ya wadau kwa ajili ya kujadiliwa. Sasa waziri amekuja, ametoa msimamo wa serikali kwamba Serikali iko pamoja na sisi katika hatua hii, na tuzingatie kwamba sasa bunge litakuwa likienda kujadili mswada. Kwa hiyo kwa hatua kama hii ya leo, tunakuwa milango yetu imefunguliwa kukutana na wabunge, kukutana na watu wa serikalini kama mwanasheria mkuu wa serikali na hata watendaji wa wizara ambao wanashughulikia masuala ya sheria. Kwa hiyo tutapata nafasi nzuri ya kujadiliana, kuboresha yale yaliyowekwa kwenye mswada na pengine yale ambayo hayamo. Kwa hiyo niseme tunapata fursa nyingi za kujadiliana, kutoa majawabu ya yale ambayo yanatukabili katika sekta yetu ya habari na vyombo vya habari na utendaji wetu.